Tukizungumzia soka tuangazie kuhusiana na klabu cha FC Leopards. Kocha Patrick Aussems amesharejea nchini, mtazamaji, na pakubwa kulikuwa na tetesi kwamba eti hatorejea, ameshakwenda nyumbani, basi FC Leopards waweze kumtafuta kocha mwingine, lakini hata pakubwa wameweka kando hayo, kocha amerejea na tayari tumeona baadhi tu ya wachezaji nguli katika klabu hicho wakiweza bila shaka kuendeleza kandarasi yao ya kuwapigia wana Gor Mahia, wakiwemo bila shaka kapteni Mkangula sawia na Cliff Nyakeya na wachezaji wengine. Pakubwa kurejea kwake kocha Patrick Aussems msimu huu, mashabiki watarajie nini haswa Obango?
Naam, ni afueni kubwa manake utaona kuwa labda kulikuwa na utata, mara kocha ameenda kule Rwanda, ameweza kusajiliwa na timu fulani kule Rwanda, mara yeye alikuwa akisema kwenye mitandao zake, anakuwa na kwenye ile Facebook page yake alikuwa akisema kuwa mimi nitarejea.
Ehe. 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 Ehe.
Hayo yote ni labda ni fununu na nini, na nafikiri ni afueni kwa mashabiki wa timu ya FC Leopards kuweza kuona labda ile kocha amerudi, na ni kocha ambaye tumeweza kuona kazi aliyofanya msimu uliopita kuweza kuleta wale vijana chipukizi kuanzia kutoka kule chini hadi sasa timu ikawa ni timu inaweza kucheza mchezo mzuri na pia inaweza kushinda.
Ehe. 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 Mhm. Ehe.
Kwa hivyo ni afueni na ni kumkaribisha kocha nyumbani na aendelee na kazi ambayo alikuwa akifanya nzuri.
Mhm. Tuliona pakubwa wakisema kwamba kocha anasema kwamba kwa upande mwingine Makwata hakuwa katika hesabu zake, mipango yake.
Kawaida husemwa hivyo manake Makwata nimeweza kuona ameweza kuondoka kwenda kule ameenda kule Botswana.
Aha. Naam.
Labda ni njia ya kufunika ile pengo ambalo ameliacha, manake labda kusema kuwa kwenye mpango yake, yeye ni vipi amefika leo na akaanza kusema fulani hako kwa mipango yake.
Ameshaliacha. Mhm.
Kwa hivyo ni jambo la ni kuziba ile mwanya, kuweza labda kuziba ile uchungu ya Makwata kuweza kuondoka.
Aha. Mhm.
Nafikiri Makwata aliweza kuwasaidia sana timu ya AFC Leopards msimu uliopita.
Aha. Aha.
Kwa hivyo kocha kusema vile ile inaitwa tactical response ile ya kusema kuwa mimi huyu hakuwa kwa mipango zangu na labda ukiangalia vizuri alikuwa yeye ndio labda wa mwanzo kule kwa mipango zake.
Mhm. Aha. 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 Haya, tuwasikize wachezaji wa Gor Mahia wa bila shaka FC Leopards kunradhi, jinsi tu wanavyozungumza kuhusiana na maandalizi na sasa mazoezini, hasa wanaboresha wapi?
So far, as we enter the league, we hope we'll have a good team. We've been training. We haven't replaced any players, so at least for this season we're going big. Yeah.
Kweli nafikiri tunaendelea vizuri. Tulianza vizuri apart from hiyo break ya election, but so far so good because kwa misimu kama miwili hivi hatujakuwa tunaweza kusajili. Tumetegemea sana youth team yetu na tumetoa vijana wengi sana katika youth, na mwanzoni ilikuwa ni vigumu because walikuwa hawajazoea kucheza katika Premier League, but with time, baada ya msimu kama mmoja umeona wameenda wakipick, na towards the end of the season walifanya vizuri sana na hata tukamaliza position poa. So tuna hope katika hii coming season at least wako na experience kiasi, so tuna hope tuta build on that.